Audio Jungle.
Habari ewe ndugu mpenzi mtazamaji wa Jovin Habari, na nikusihi zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa kuja subscribe katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya notification zaidi. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, ni kusihi zaidi, unaweza kushare matukio yetu kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Ikiwa siku hii ya leo ndugu mpenzi mtazamaji ni siku ya majonzi na huzuni, ni siku ya majonzi na huzuni na kilio kwa Watanzania. Na hii yote ndugu mpenzi mtazamaji ni kutokana na tukio moja la kikatili, la kigaidi na la kinyama zaidi ambalo limetokea huko mkoani Mara katika kijiji cha Igoma. Tukio hili ndugu mpenzi mtazamaji, hata baada ya kutokea limeweza kumgusa kila mmoja mmoja kwa namna tofauti tofauti, na ni matumaini yangu ya kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kukujuza kwa ufupi zaidi juu ya tukio hili, ni matumaini yangu utajifunza kitu fulani katika maisha yako. Tukio hili ndugu mpenzi mtazamaji ni tukio lililomkumba mwanamke huyo anayejulikana kwa jina la Maria Marwa, ambapo mwanamke huyu amesadikika kukatwa katwa na panga sehemu mbalimbali za mwili wake, ikiwepo kukatwa mkono wa kushoto pamoja na titi la kushoto. Na hii yote ni kutokana na madai ya mume wake aliyekuwa akimshutumu na kusema ya kwamba amuoneshe namba fulani ambayo ilipiga siku mbili zilizopita. Ndipo ambapo mwanamke huyu anayejulikana kwa jina la Maria Marwa, baada ya kuweza kuitafuta namba kwa wakati huo ikashindikana kuipata namba hiyo, ndipo ambapo mume wake wa Maria Marwa alipoamua kuchukua panga na kuanza kumkata sehemu mbalimbali za mwili, ikisadikika ya kwamba ameweza kumkata mkono wa kushoto pamoja na titi la kushoto. Tukio hili ndugu mpenzi mtazamaji limemgusa kila mmoja mmoja kwa namna tofauti tofauti. Mwanamke huyu anayejulikana kwa jina la Maria Marwa ni mwanamke anayesadikika kuwa na jumla ya miaka 36, lakini pia ni mwanamke mwenye jumla ya watoto sita, ikisadikika ya kwamba jumla ya hao watoto sita, watoto watatu ni watoto ambao tayari wameshaoa na kuolewa, lakini watoto watatu bado wenyewe hawajaoa wala kuolewa. Lakini pia mwanamke huyu ni mwanamke aliyezaliwa huko mkoani Mara katika kijiji cha Igoma, na ndipo ambapo siku ya tarehe 7, yaani tarehe 8, usiku wa kuamkia tarehe 8, ndipo ambapo mwanamke huyu alipoingia kulala. Lakini kwa bahati mbaya zaidi mme wake alipomhoji na kumwambia ya kwamba kuna simu ambayo ilipiga siku mbili zilizopita, na ndipo akamwambia ya kwamba aweze kumuonesha namba hiyo, lakini kwa bahati mbaya zaidi mwanamke huyu akashindwa kuibaini namba hiyo. Ndipo ambapo mume wake alipoamua kuchukua panga na kuanza kumkata kata sehemu mbalimbali za mwili. Na nikiwa sina maneno mengi zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji, nikupeleke kwa mwanamke huyu anayejulikana kwa jina la Maria Marwa upate kutazama namna alivyokuwa akielezea kwa uchungu na huzuni zaidi. Asante ndugu mpenzi mtazamaji.
Tukio lililonikuta tarehe 7 usiku saa 3, mume wangu kunijeruhi mapanga. Mimi tulikuwa tumelala, tulikuwa tumeshamaliza kupika, tukaenda kulala, akaniambia amka, niletee ile simu yako. Nikaenda nikachukua simu, akaanza kuniambia majina, naomba nipekulie majina yote, nikapekua. Tena akasema rudia, nikapekua majina ya tena, nikapekua ya simu mpaka majina yote yakaisha. Akaniuliza Kuna namba moja iliyopigwa juzi, iko wapi miskora? Nikasema mimi sijui, nimeshafuta. Sasa akasema nakatoka kitandani na kuchukua panga uvunguni na kuanza kunicharaza, akasema siku zako zimeisha. Hatukuwa na ugomvi wowote, kwa maana nilienda kuchunga, nilitoka saa 12 kuchunga. Nilipofika nikaingia jikoni nikapika, hatukuongea naye, yeye amekaa tu. Hakuna yani hata kuulizana neno lolote wala kugombana.
Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Nina miaka 19.
Na watoto wangapi?
Na watoto 6.
Labda katika kipindi chote cha maisha yenu labda mmekuwa mkipigana pigana au?
Alikuwa ananipiga tu kipindi, amenipiga nikaenda kwetu. Nikamaliza miezi 6 nikarudi tena tukashauriana. Nikarudi kuja kuona watoto.
Hiyo miezi 6 ilikuwaje mpaka ukaenda nyumbani?
Alinipiga nikalala tena kituo cha nane hapo cha Kinesi, akanipiga rungu bavuni. Sasa ndio wakuta kaamua tungoje uende kupumzika pale nyumbani. Nikapumzika, kaja analia, kaleta watu. Wakashauriana tu nikarudi nyumbani. Maisha yaliendelea tu kwa kutukana tukana tu, ile navumilia. Navumilia tu hivyo hivyo, tukaendelea tu kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Lakini ilikuwa sio kwamba siku hiyo tulikuwa tumegombana naye, hakuna.
Kwa hiyo siku zingine hizo ni matusi tu hakuwa na.
Alikuwa anatoa tu matusi, nazoea tu, naendelea na kazi zangu, naona. Ng'ombe.
Alikuwa anapiga haumii sana.
Hakuwa hajanipiga tangia siku hiyo.
Ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa umemsikiliza mwanamke huyu anayejulikana kwa jina la Maria Marwa, namna alivyokuwa akielezea kwa uchungu na majonzi zaidi, lakini pia namna alivyokuwa akielezea mapito magumu ambayo yameweza kumkumba katika ndoa hiyo na huyo mme wake. Na ninatumai pia ndugu mpenzi mtazamaji utakuwa umejifunza kitu fulani juu ya tukio hili, na nikusihi zaidi ndugu mpenzi mtazamaji usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya notification zaidi. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kunifuata kupitia mitandao ya kijamii ikiwepo Facebook kwa jina la Jovin Chafu, lakini pia unaweza kunifuata TikTok kwa jina la Jovinhabari pamoja na Instagram